Hey guys, mambo vipi? Naamini uko poa na una afya njema. Jina langu naitwa Director Wezo, na kwenye hii video leo nitakuelekeza namna gani unaweza kufanya hiyo effect ambayo unaiona mbele ya screen yako. Na leo nitatumia muda mchache sana kwa sababu hiyo effect ambayo unaiona ni kitu simple sana, na wewe nikikufundisha hapo, nikimaliza tu kuangalia hiyo tutorial, basi utaenda kufanya hiyo effect kwenye video yako kama hii ambayo unaiona. Sasa cha kufanya, twende tukaione.
Production, production. Hapa ndipo elimu, Director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.
Yes, kama nilivyokuambia, na hii ndo video yangu ambayo nitatumia namna gani ya kutengeneza hiyo effect ambayo naiona mbele yako bila shida yoyote. So nitakuwa natumia zile plug kwa wale ambao niliwauzia zile plug, so naamini wana enjoy na wanatumia na wanajua namna gani ya kutumia hizo plug. By the way, twende kwenye point ya msingi. Sasa hapa nilichukua hii screen. Hii ni ardhi ambayo inapasuka. So kuipata hii screen, nenda YouTube, ka search, kaitafuta hii screen utaipata. Lakini pia kama itakusumbua unahitaji hiyo screen, basi unaweza kunicheki, tutaongea tu, mtanichangia chochote kitu na tutaendelea kufanya kazi. So nitachukua hii background yangu ya screen ambayo inaonyesha kabisa ardhi inapasuka, na kama tukifika kumbele unaona kabisa ziko sehemu tofauti tofauti, yani ziko aina tofauti tofauti, kwa sababu hata hii hapo ukiplay unaona kama inadunda kwa juu alafu then baadaye inashuka. Kwa hiyo cha kufanya utafanya kitu kimoja, mimi nitaichukua hii hapa, nitakuja kuweka hapa kwenye video yangu. So nitakapoweka kwenye video yangu ni hapo, hii hapa. Nitaenda kwenye effect, nitaandika key. Nadhani hivyo vitu vyote nilishafundisha. Kama so hujaziona hivyo vitu ambavyo mimi nilifundisha, unaweza kwenda pale YouTube yangu uka search pale ukaangalia namna gani unaweza kutengeneza hizo effect. Jifunze season 1, jifunze kutengeneza movie za magic, yani movie za kichawi, na saizi tupo kwenye season 2. Sasa twende kwenye point, utaandika key kama nilivyoandika hapo. Ukishapata hivyo basi utakuja kuchukua hii key. Nilishafundisha, kwa hiyo naamini wengi mnaelewa. Kama hakupitia basi unaweza kupitia Adobe, jifunze Adobe Premiere Pro kuanzia sehemu ya kwanza ili ujifunze vizuri zaidi. So nikishafika hapo, so nitakuja hapa nita click mara moja, alafu nitakuja click hiyo background yangu, maana yake hiyo screen nita click mara moja. Nikisha click unaona jinsi gani ilivyo. Sasa nitakuja hapa mwisho nitasema hivi. Okay, nikishamaliza hapo, hakikisha hiyo screen ambayo ni hii hapa, so unagusa mara moja. Yaani mouse yako isiwe hapa, yani kivuli kisiwe hapa. So utagusa hapa mara moja, alafu utakuja kukliki kwenye screen yako hapa mara mbili hivi. So utakapo click, au unaweza usifanye hivyo moja kwa moja ukafika hapa kwenye scale hapo ukawa unapunguza kidogo na unavuta vuta unaweka sawa, au kwenye screen kwa sababu ulisha click pale mara mbili, so utakuwa unasogeza. So ardhi yetu iwe hapa. Lakini pia kabla ardhi yetu kuwa hapa, unabidi uangalie yule kijana ana click wapi ili ardhi ifumuke. So waga aligusa wapi mkono wake. Kwa hiyo unaweza click mara mbili ukawa unasogeza kwa hapa. Hapa ndo aligusa mkono wake. So unaweza kuikuza kidogo ardhi yetu, naikuza kidogo mpaka hapo unapoiona. So tunaacha hivyo. So tukimaliza, manake itakuwa hivi kama unavyoiona, itakuwa hivi. Atakapogusa, so atatoa mkono, ardhi itaanza kutitia. Sijajua kilugha kwenu mnasema ardhi inafanyaje. Basi tukishamaliza hapo, basi tunafanya kitu kimoja. Tunafanya kitu kimoja. Sasa nitakuja kuchukua hii effect, nadhani nilishaelekeza, yani hiyo sitaki kurudia mara mbili. Niliongelea sana kuhusu effect, kwa hiyo nitachukua hiyo effect. Nitachukua hiyo effect mara moja, nitakuja kuweka kwenye hii video yangu hii. So kama nilivyoweka hapa, nadhani umeona imebadilika color. Ipo color ya black. Maana yake imetoka kwenye color halisia imekuja color ya black, kama ni kumbukumbu hivyo. Watu wengi wanapenda sana kutumia kwenye video zao kama wana flashback kwenye movie zao. So nitakuja kwenye effect control. Nikishafika kwenye effect control, nitakuja hapa kwenye kiduara, nita click mara moja. Nikisha click hapa hicho kiduara, sasa mimi nitakilaza chini. Nitakilazaje chini? Nitakuja pembeni, nitaweka hivi, nitakisogeza hapa kwa huyu bwana mdogo. Nikishakisogeza hapa, nitakuja hapa, nita click mara moja, nitaweka nyekundu hapa, nitasema hivi. So alafu nitaikuza kidogo, nitatanua kidogo kama hivi. Alafu nitafika hapa chini, hapo unaona hapa, nitaiongeza kidogo. So ngoja kwanza tufanye hivi, sababu nataka kidogo ikole kole fulani hivi. Hii hapo na hapo, nitakuja hapa kidogo fanya hivyo. Kwa hiyo nitaweka hivi nipate mwanga fulani hivi. So nitaitanua kidogo, nitaitanua, nitaitanua kidogo kama hivyo unavyoiona kwa hapo tu, alafu nitairudisha hivi kidogo kaa hivi. Sasa hiyo sasa nataka iwe kama okay, ngoja tusogeze hapo kidogo kwenye nyeupe kidogo. So nyeupe tukisogeza sana sio, tunaweza kuchange color tukaweka kama blue blue fulani hivi, ikawa hivi. Basi nikishamaliza hapo, basi nitakuja hapa nitaipoteza hiyo rangi ambayo naiona. Nikishamaliza hapo, so nitakuja kwenye point hapa, nitaweka mara moja, nitaweka key, alafu nitasogeza mbele kidogo, alafu nitairuhusu iwake, maana yake itakuwa hivi. So nadhani umeona. Nikishamaliza, so nitaweka zote kivuli, nitakliki kulia kwangu, nitasema is, nitaiacha hivi, maana yake itakuwa hivi. So kabla haijawaka, nataka kidogo tusogeze hivi huku, alafu tutaweka hivi, alafu itakuwa hivi. Yes, inafumuka kama hivyo, na hiyo itakavyoanza kufumuka kama hivyo, hii itapotea. Kwa hiyo nita click hapa mara moja, alafu nitasogeza mbele, nitasogeza mbele kama hivi, alafu nitaipoteza. Sasa hii rangi yetu hii, so nataka nibadilishe kidogo hii. Niweke black nione. Hapana, black hapana. Rangi hii kidogo. Labda hii hapa sawa. Kwa hiyo itakuwa inafanya namna hii. Nadhani unaona. Basi ardhi yetu itatitia kama hivi unavyoiona. Alafu basi ikishakaa hivyo sasa, atakavyoinua mkono sasa. By the way, nitachukua hii background yangu ambaye ni ile screen ambaye ni hii ardhi ambayo inatitia. Nitakamata art, nitashikilia art, alafu nitacopy, nitasogeza hapa hivi. Nikishasogeza hapa hivi, so nataka anavyonyosha mkono hii ardhi nataka ijifunge. Yaani kwanza okay, hii hapa ishia hapo. Kititia hivi hapa nataka ijifunge. Sasa tufanye kitu kimoja hapa, unabidi timing. Kwa hiyo nitaweka hapa hivi, nitaweka hapa hivi, so nitairudisha, nitafanya kitu kimoja hapo. Hapa nitafanya kitu kimoja, nitakuja kwenye speed. So nikishafika kwenye speed nitakuja reverse. Nikishafika reverse, so nitaweka labda 50. Nitaweka 50 kama hivi, nitasema okay. Kwa hiyo background yetu sasa baada sasa ya kutitia chini itakuwa inajifunga funga inakuja juu. Kwa mfano, ngoja tuone sasa, itakuwa inajifunga juu. Kwa hiyo ngoja nisogeze hapo. Sasa tufanye kitu kimoja hapo, weka mpaka hapo, itakuwa yes. Sasa itakuwa inafanya hivyo. Acha tusogeze mpaka hapa. Kwa hiyo atakavyonyosha mkono wake hivyo, mimi nataka sasa hii background ijifunge. Yaani nataka sasa iwe inajifunga kama hivi. Yes. Kwa hiyo hapa kazi yetu inakuwa imeisha. Sasa acha nikuelekeze sasa namna gani tunaweza tufanya hivyo. So Hapa anaanza kama hivyo, nadhani wote tunaona vizuri kabisa. So inafumuka ardhi, nadhani wewe mwenyewe unaona. Kishamaliza sasa hapo unaweza sasa kutengeneza hata zile effect, kuna mtu anatoka kwa spidi. Unajua hizo effect ningekuwa na shoot mwenyewe ningekuwa naongeza vitu fulani viubunifu fulani vya hatari wa kutisha sana, lakini by the way kwa sababu kuna kamera zinakuja, kwa hiyo tuendelee tu kusubiri. Akipiga kama hivyo, atakavyonyosha mkono sasa naenda kuchukua ile plug yangu. So plug yangu ni hapo. Nataka tutumie ile radi fulani hivi, mwanga fulani hivi unawaka hapa sasa. So kuna vitu vingi sana vya kutumia, lakini mimi nataka nitumie hiyo kwa sababu by the way naipenda sana. Naipenda sana. Kwa hiyo nitakuja hapa, nita click hapa mara moja. Nitakuja huku. Okay, nitakuja huku. Naangalia ipi nitumie. Yes, nitaweka hii, nitatumia hii hapa ambayo naiona. So nita click hapa mara moja. So nita click ili iweze kudownload, hiyo plug yetu. Ikishamaliza, so nitakuja kuweka pale ili niweze kuiweka vizuri effect yetu itawale tawale, inogewe kidogo. Si unajua eh? So nitachukua hii hapa. Okay, sorry. Nitachukua hii hapa peke yake, nitakuja kuiweka hapa. Yes, ambaye ni hii hapa. So nikishaweka hapo, nitaenda kwenye effect control. Nikishaenda kwenye effect control, nitakuja hapa, nitakuja hapo screen. So hii hapa nadhani naiona hii hapa. Kwa hiyo nita click mara mbili kwenye kioo changu hapo, nitaishusha kidogo mpaka hapa. Nikishaweka mpaka hapa, sawa. Cha kufanya sasa, nadhani naiona ni hii hapa. Ehe, inaonekana kwa mbali. Sasa mimi hapa kuna kitu nataka niongezee hapo, ngoja tuone. Ngoja tuone, kuna kitu nataka kiwepo hapo, kiwepo, kitu gani hicho? By the way, nataka kiwepo kitu hapo. Ngoja tuangalie. Ehe, acha nichukue hii hapa. Acha nichukue hii hapa. Acha nipakue hiyo pia niongeze pale ili kama kamwanga fulani hivi, katoke kama kamwanga fulani hivi. So itakuwa unyama sana. Kwa sababu unajua unapofanya effect, lazima pia unapofanya ujaribu kuangalia, je, imekaa sawa? Unafanya hivi imekaa sawa? Kama ijekaa sawa ni vizuri kuirudia ili ikae sawa, ikae vizuri zaidi. Hiyo itakuwa the best sana kuliko tu unafanya effect ili mradi tu kwamba bwana tumalize haraka haraka ili tufanye mambo mengine. Hapana, ni vizuri kufanya vizuri ili mtu imvutie kutazama movie yako au kutazama effect yako imefanyikaje, na ajaribu kuumiza kichwa kidogo, da, kumbe hapa kuna kitu fulani hivi. So hizi ni kodi tu ambazo mimi nawapa, naamini zinawasaidia kwa namna nyingine, lakini tutakapoingia pia kwenye Adobe After Effects nadhani utajifunza zaidi na utakuwa umepata mbinu mbalimbali. Hata kama kule tutakuwa tunatumia muda mwingine animation, so hapo utakuwa umepata mbinu tofauti tofauti namna gani unaweza ukafanya hivyo. Sasa tumepata hii hapa, acha tuisogezee. Wai. Okay, acha tuichukue hii tuisogeze hapa. Nadhani naiona mwanga fulani hivi. So nikishamaliza hapo nitaenda kwenye effect control. Nikifika kwenye effect control nitasema screen. So nitapata mwanga kama huu hapa. Sasa mwanga kama huu nataka nipate kwenye mkono wake, yani nitakuwa nawaka kwenye mkono wake. Kwa hiyo nitafanyaje? So nitapandisha kwa juu hivi, alafu hii radi yangu ambayo inamulika mulika kimtindo nitaisogeza hapa kwa mbele kidogo. Kwa hiyo radi yangu itaanza kumulika mulika hapa kwa mtindo. Kwa hiyo aka kamwanga kangu aka nitaka click mara mbili, nitakasogeza kwenye mkono wake, kwenye mkono wake kama hivi. Yes, kwenye mkono wake kama hivi. Yes, ala, itakuwa hivi, itajifunga kama hivi. Sasa kwenye mkono wake hapo, so nataka itaanzia hapo. Kwa hiyo atakaponyosha mkono itaanza kumulika radi, itaanza kumulika radi. Ehe, sasa radi itaanza kutokea wapi? Atakapoweka tu hivi, basi ile light yetu itawaka kama hivi. Sawa. Sasa Nataka hii radi ianze kumulika kwa hapa. Acha tufanye hivi. Anavyonyesha mkono, hii radi inaanza kumulika hapa. Hii hapa inamulika kama hivi. Ehe, inafunga. Alafu then nitafanya kitu kimoja, inavyomaliza kufunga, sababu yanamaliza kama hivi. Ehe, nitasogeza mpaka hapa. Alafu nita click, nitapata kitu kama hiki. Ehe, ili inavyoishia ishie vizuri, nitasogeza hivi. Ina maana kwamba video yetu itaishia hivi. Sijui umeiona? Kwa hiyo itakuwa inaishia kwa staili hii. Unaona, itajifunga kama hivyo, ikishamaliza kujifunga itaishia hivi. Sawa. Sasa acha tufanye kitu kimoja. Hizi hapa, so tuzipandishe juu kidogo hizo effect zetu tulizoweka. Takamata art, tapandisha juu kidogo kama hivyo. Alafu hii video yangu hii, hiyo video yangu kama video yangu by the way. So hii ni cancel, nimemaliza nayo, so bado sound nitaweka hivi. Sawa. Sasa nitafanya kitu kimoja. Nitakuja hapa nitatengeneza layer frame yangu kwa ajili ya light. Nitatengeneza hivi light yangu hapo, nitaweka hapo kwa ajili ya color. So nitaweka hapo, nitaitandika hapo. Sawa kabisa. Nitaweka hapo kama hivi. Au naweza nikafanya kitu kimoja. Nitaenda kule kwenye nitakuja hapa kwenye effect. So kifika kwenye effect nitafanya kitu kimoja. Nitakuja hapa kwenye effect, nitakuja kwenye magic bullet. So nitakuja kwenye magic bullet, nitachukua hii hapa, nitaweka hapa kwenye video yangu ili nipate color hapo hapo. So nikishafika hapa kwenye video yangu nitafanya kitu kimoja. Nitakuja kwenye effect control, nitakuja kwa click hapa mara moja hivi ili niweze kupata color nzuri kupitia kwenye magic bullet huko. So nitafanya kitu kimoja, nitasubiri hapa ifunguke picha yetu. Imefunguka, nitakuja hapa nitaangalia color gani nzuri. So nikisogeza hapa. Aha, sawa. So niangalie color nzuri yenye kuvutia kidogo. So nikikliki hapa, hapana, hapo. So hizi ni preset ambazo zipo kwenye ngoja niangalie hii hapa. Hizi ni preset ambazo zipo kwenye Magic Bullet, zipo. So pia we kama unahitaji Magic Bullet, so unaweza kunicheck. Unaweza kunicheck, utaipata bila shida yoyote. Sasa kuna color fulani hivi naitaka kidogo ya kupoa poa. Hii hapo. Tukiangalia hii hapo, hii hapo, tuangalie kidogo iliyopoa poa ili hata effect yetu iwe inaleta maana. So kwa hiyo tuangalie iliyopoa kidogo. So tuangalie kitu kizuri hapa. Tuangalie kitu kizuri. So kuna sehemu hapa nitapata kitu kizuri. Hii ni sawa, lakini ngoja niangalie hapo kuna kitu nakitafuta. So kuna kitu nakitafuta hapo. Kuna kitu nakitafuta hapo. Hapo hapana. Hapo hapana, ngoja tuje pale pale tulipotoka. Hapo sawa. Nitakliki hapo mara moja. So nitasema okay. Nikishasema okay, so itakuja hivi na color yake sawa. Sasa nikileta hata zile effect zangu utaona inawaka vizuri. So hii hapa hii. Lakini pia tunaweza kwenda kwenye window tukaja hapa ili ni just kidogo color zangu. So nitaweza kupunguza punguza baadhi ya vitu. White balance nitapunguza kidogo. Nitapunguza kidogo, alafu na hii light nitapunguza kidogo kama hivi. Okay, sawa. Ache tuache hivi. So kwa hiyo itakuwa Itakuwa hivi. Sawa. Sawa, nita video nitamani nije nibadilishe badilishe na mazingira pia, lakini acha tu kwa leo nitaishia hapo. Kishafanya hivyo. Kishafanya hivyo. By the way, acha nirender kwanza. Turender hii video yetu. Turender hiyo video yetu, tu save, alafu baadaye tuirender hii video yetu. Ikimaliza kurender, so tuweke sound track. Tukishamaliza kuweka sound track, tuiplay tuone jinsi gani na inavyokuwa labda. Na ikimaliza, by the way, sasa tunakuwa tushamaliza kila kitu kufanya effect ya leo. Na kama una swali lolote, labda una jambo unataka kuuliza, basi unaweza kudondosha hii sehemu ya comment ukaniambia, bwana, mimi natamani niulize kitu fulani, nitakujibu. Sasa acha tuimalize, imalize kurender alafu tuweke sound track. So tutachukua hapa effect zetu ili tuweke sound track ili hata effect yetu iwe na muonekano fulani hivi unaovutia. By the way, nitatoka hapa kwenye hizi effect za kawaida, nitakuja kwenye sound track. Yes, nitachukua hii hapa, nitachukua hii, nitachukua, nitakuja kuweka hapa. Nitaisubiri ikae sawa, ina download. So lazima utengeneze effect fulani ya kuvutia. So ita download hii hapa. Kishamaliza maana yake itakuwa okay, sogeze kidogo hivi. Sorry. Sogeze kidogo hivi. Nataka anavyogonga hapa ili isikike. Itaanza hivi, maana yake itakuja, atapiga mpaka kuanzia hapo itakuwa yes. Inavyokuja hivi basi angalia sound nzuri. Yes, hii hapa nitaichukua, nitaiweka hapa. So subiri ikae sawa hapo. Yes. Sawa. Toi hapo manake sawa, tuchukue nyingine. Sawa. Hii ni ipi? Tuweke na hii. Inarudi kama hivyo. Alafu tutachukua na hii. Tutachukua na hii hapa. Tutakuja kuweka huku mwishoni. So kwa hiyo unapofanya effect kipindi unakuja kuweka sound track, lazima pia uangalie na matendo yanayofanyika pale ili uweze kupata sound track nzuri na zinazoendana na vitu vyako unavyovifanya. So tuangalie hapo sasa. Sawa, tuchukue na hii hapo. Tuchukue na hii hapo. Hii hapo tuweke hapa kwa hapa. Yes, tuweke kwa hapa ili imalize vizuri. By the way, itakuwa hivi. Okay. Acha tuweke sawa. Yes. Kwa hiyo itakuwa hivi. Itakuwa hivi video yetu itaanza hivi. Okay, ngoja tuweke sawa. Basi sawa, itaanza hivi. Basi na hii baadaye sasa inakuja pia kwa pembeni kidogo, pia inakuja kulia kwa pembeni, inakuja kusikika pia kwa chini.
Kwa hapa tuweke hapa, sawa. Kwa hiyo moja kwa moja tumeshamaliza effect yetu, maana yake itakuwa hivi. Tuangalie kwa mara ya mwisho ili tuweze kufunga. Tufanya hivi, itakuwa hivi, maana yake yes. Sasa hapa kuna kitu ambacho hakijakaa sawa kwa hapa kidogo kinavyosogea, kwa hiyo inabidi hii hapa isogee kidogo, maana yake yes, unaona inavyopanda na hii sound inavyolia. Yes, kwa hiyo inabidi iwe hivyo, tusogeze kidogo kwa hapa hivi, alafu tusogeze tena hii sound yetu kae kwa hapa, kae kwa hapa. Ehe, kwa hapa, ngoja tuweke kwa hapo. Yes. Yes, kuanzia mwanzo wa video mpaka mwisho wa video, naamini umejifunza kitu na umefurahi, na leo umekuja kujua okay, kumbe hii effect inafanyika namna hii. Nilisema so unatumia screen ukiandika pale YouTube unapata. So kuna effect nyingi sana unaweza kutumia huku. So kama unaona ni ngumu kupata hizo, basi unaweza kunicheki, tutawasiliana, utazipata kutoka kwangu, lakini tuko pamoja. So kama una swali lolote unataka kuuliza kuhusiana na hii video, basi unaweza comment hapa chini kuniambia kwamba so kuna kitu fulani unatamani kukifahamu kwenye hii effect ya leo. So tuendelee kuwa pamoja. Kama hujasubscribe kwenye YouTube, fanya kusubscribe. So nadhani unaona hapa nime collaborate na account yangu inaitwa Matengo Media. Unaweza pia kwenda hapa kwenye account yangu ya Matengo Media ukasubscribe pia, utakuwa umetisha sana. Nawapenda sana guys. Bye bye. Ciao.
Production, production. Hapa ndipo elimu, director Wezo anakupa ujuzi halisi. Editing, shooting, graphic design, motion graphics kali, future yako ina shine. Production, production. Chukua nafasi sana na teknolojia tunafanya biashara.